Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewer simnamsani kwela msa Kiislamu. Baada ya ramsa, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Vino aluse semneterane somo da dua zenye kujibiwa kwa haraka sehemu ya kaidi. Naona nachileta kale sehemu ya kwanza ambaye naibeba dua ntatu. Na vino use vino chaleta sehemu ya kaidi pia ibeba dua ntatu. Izi dua chazijamanya kama vya chikuelekezana kaneva ukajamanya dua, kwa sababu kila mwanadamu ni mkosa. Umanyize kukongera asubuhi mpaka mwagulo kujamanya makosa mengahi. Numkono wakoba, na meso yakoba, numoyo wakoba, ni mikono yakoba, ni viga vakoba, vose ni vintu vakukosa. Kwa hiyo wongwa unde kujamanya istighfara ili mradi ugaluke karibu na Mwenyezi Mungu wako. Wongwa umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili mradi ugauke miongoni mwa waja wakunga wakagauke na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, baada unajamanya istighfara niyo wamswalia Mtume, na wongwa ulete zina da Mwenyezi Mungu. Mazina Mwenyezi Mungu ni mengi, wongwa uyalete, na kaneva unaona kwamba ni rahisi kwako wada kuleta zina da ya Latifu mara 129 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idua yenyewe ukunga ujamanye kwa ajili ya kujibiwa maombi yako kwa haraka. Izi dua zino nazilava ntatu ntatu, ila hata kaneva unajamanya iyo imwenga, Mwenyezi Mungu akujibu dua yako kwa haraka mndani mama saa 12. Chikuzingatia mbwani, cha kuzingatiwa ni mbwani, wongwa ugauke na khushu na imani na subra kaneva ukajamanya dua, utegemee kwamba kwa Mwenyezi Mungu wapata. Inshallah, dua ya kwanza ambaye kwa sehemu yetu ya kaidi ni aya ino kapande kano kakugamba kwamba laysa Allaha min dunillahi kashifatun, laysa Allahu min dunillahi kashifatun, laysa Allahu min dunillahi kashifatun. Iduwa ino chongigwa chivuze mara 1153. Chongwa chivuze laysa Allaha min dunillahi kashifatun mara 1153. 1153. Inshallah chaita kwa dua namba 2 sehemu ya kaidi. Dua namba 2 sehemu ya kaidi ni dua ambao ikugamba la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh Iduwa ino chongwa chivuzevuze mara 111. Iduwa ino ina siri yake. Kwanza weye ukuileta tu, hata kaneva unabula mara 11, we ukungwa uilete mara 111, unabula mara 111 tu, ni lazima upate dalili. Upate dalili kwamba wamalaika wakubasa wakutegereza malalamiko yako ukuyatuma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ijamanye ukiwa wimsafi, una nia safi. Iduwa ino nivo nigambire kwamba chongwa chivuze mara 111. Ino ni dua namba 2 sehemu ya kaidi. Kwa chitabu chetu ni dua ya kashano. Ija ilongole kwa chitabu chetu ni dua ya kane. Hausevino chaita dua namba 3 sehemu ya kaidi, ambaye mwe chitabu chetu ni dua namba 6. Idua hiyo ni maneno mafupi tu ambaye wada hakuyaleta hayo hata unagambigwa mara 10,000, hata wagambwa mara 100,000 wada hakuyaleta. Dua yenyewe ni mbwani? Ya huwa, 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 ya huwa. Wongwa ulete iduwa hiyo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mie vino nikuleta iduwa ino kwa hisabu ino chache tu dalili nazipata. Wongwa ugauke na khushu na imani kwa kumlombeza Mwenyezi Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala. Baada yaho walekera maombi yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie mbwani, waunga mbwani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mndani mama saa 12 majibu yako wapata. Insha Allah Mwenyezi Mungu nachiwafajie kila la heri. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.